Karibuni sana mafans wetu wa UTV. Kama mnavyoona tuko hapa mtaani, tumeenda kuchukua maoni ya Wakenya venye wanaonelea curfew imeondolewa, watuambie maoni yao. Andamana na mimi, majina yangu ni Shaniz. Ukiondoka usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu. Asanteni sana, karibuni. Sasa
Ah, mzuri sana.
majina yako?
Me, I'm Sami, I'm a teacher by profession, that is.
Okay, you are teacher by profession, eh?
Yes.
Tuambie maoni yako
Kuhusu nini sasa? Kuhusu hii curfew ama kuhusu hii sikukuu ya leo?
kuhusu hii curfew, kuhusu sikukuu zote.
Okay, kuhusu hii sikukuu ya leo hatuja inaitwa Mashujaa Day. In fact hata mashujaa we kwanza mashujaa wangu kwanza is my mom and my dad. Me, I don't recognize anything about hii Mashujaa Day kwa sababu economy yetu iko chini. Hatuna pesa na tunasherehekea nini Mashujaa Day? Alafu tena kulingana na venye nimesikia kwa news, juu tumeona mkubwa akiongea, hatujafurahia hata kidogo. Kwanza sisi wanaume, sisi tunakunywa pombe, sisi ni walevi. Tulikuwa tunataka curfew isiondolewe. Ili tuwe tunafika nyumbani mapema. Ati kwa nini? As usual, kwa sababu sasa tunajikuta mpaka saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku, tuko kwa bar, ni kukunywa tunakunywa. Pesa tumepoteza pesa, hakuna. Kwa hivyo serikali haijafanya vizuri.
So serikali haijafanya vizuri kuondoa hii curfew kwa sababu ya ugonjwa kusambaa ama kwa maoni different?
Tulikuwa na curfew iendelee. Kwa sababu ya maoni different
Hiyo maoni different ni yapi?
ya ugonjwa.
Ya curfew, hujapendezwa na venye curfew imeondolewa kwa nini?
Kwa sababu sisi ilikuwa inaturestrain. Tunafika nyumbani mapema na pesa hatukuwa natupa, lakini sasa kama leo I've wasted more than 3000, 1 3000 within hours.
Ukifanyia nini?
Kulewa, ulevi tu, ulevi tu, hakuna kitu ingine.
Na sasa unaona ni kama unaendelea kulewa ama unaenda nyumbani saa hii?
Mimi saa hizi juu pesa zimeisha, saa hizi naenda nyumbani mapema. Alafu tena once again I have a very different opinion. Police now walikuwa wanachukua advantage. They were taking advantage of us. For example, like yesterday I was arrested just a few minutes to 10 and I was charged 1000 shillings. Ati the only accusation ni sikuwa na mask. Sikuwa na mask. Ati alafu curfew ilikuwa imebakisha dakika ngapi? Dakika 5. Kwa hivyo tuko na advantage na tuko na disadvantages. Si unaona hata jamaa rafiki yangu hapa hata yeye hataki kuongea. Si unaona hata yeye amekasirika.
We na we hebu tuambie unaona aje maoni yako?
Kuhusu what?
Curfew venye imeondolewa.
Curfew is okay.
Imeondolewa, uko tu sawa na hiyo?
Na nataka nirudishe saa 2.
Irudishwe saa 2 kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ndio tufike nyumbani mapema. Ukisema tu kwenye tu tumefika usiku saa 2, saa 4, saa 5.
Mabibi wanakasirika.
Wanakasirika sana.
Wanasema aje?
Wanasema ati oh, sijui tuko wapi, tulikuwa tumeenda wapi za kwetu za wapi. I don't know where.
So hiyo kitambo mlikuwa mnafika mapema wanafurahi.
Kwanza ile ilikuwa saa 1 ilikuwa mapema, ilikuwa sawa. Walikuwa wanafurahia.
Sasa saa hii utakuwa unaingia saa ngapi kwa nyumba?
Ah, huu ni saa 7 ya usiku.
Oh, mimi nitakuwa nafika tu nikifunga job kama kawaida, nikifunga job ndio hiyo sasa.
Oh.
Unajua job nikifunga, mimi sasa nitakuwa nafunga saa 5, saa 6.
Na economy ya Kenya inawapeleka aje?
Economy wachana nayo ni out.
Uchumi iko chini. Economy Economy iko nje, my dear friend, let me tell you.
Economy ni out.
Imagine hatuna pesa na pesa kidogo ambayo unapata ukisikia even right now with 100 shillings there's nothing you can do with 100 shillings size. Unakunywa tu kanusu. Kanusu ni 70 bob.
Kanusu ni 70 bob.
Kama hao wanakunywanga
Kanusu ya nini?
Ati kanusu ya nini?
chai.
Si ya wewe, si ya chai, si ya Kenya tunamezaga.
Oh, kitu yenye mnamezanga kanusu ni 70 bob.
You just imagine. Na alafu maybe per day you're only earning 250. So you just tell me ni pesa ngapi utafikisha kwa nyumba?
Sasa unaweza ambia government kama inaweza wasaidia kanusu ikuwe pesa ngapi?
Ai, serikali ifanye hivi.
Malize kanusu.
Ati imalize.
Si ndio?
Na tutakuwa tunachangamka namna gani? Ah, iangushe bei.
Iangushe bei ya kanusu.
Ifike kitu kama chwani kama 50.
Wachana na kanusu below.
Ifike chwani.
Si ndio? Wafikishe chwani.
The best solution ni wachana na kanusu.
Juu hata nyama kama hii unaona hapa.
Mara ya mwisho pengine kupima 1 kg ya nyama ama nusu ni ngumu sana.
So unaweza ambia aje government ya Kenya?
Ishughulikie Wanjiku.
Imesahau Wanjiku.
Imesahau Wanjiku, ishughulikie Wanjiku. Ishughulikie Wanjiku.
Yenyewe imepanda. Transport ndio hiyo ni shida. Mapolisi ndio hawa. Wanakukulia kama kitu kingine. Sasa
Mapolisi wanakula nini? Polisi wanakula nini?
Unauliza.
Majina yangu ni Peter Maina, kutoka hii area ya Kisii ama Kisii stage.
Kisii stage.
Sasa sisi tuko mtaa hapa. Unaona hii area sisi huwa tunakata sukuma.
Unakataga sukuma.
Sisi ni mahasla tu kama yani hii area hata ukiangalia ni vibanda tu ziko area. Unaona?
Sasa
leo venye mwenyewe amesema ati curfew inaende, yani ameondoa hiyo area curfew. Inasaidia tena sana. Unaona? Tuseme kaa venye hakukuwa curfew ilikuwa, sisi tulikuwa tunafunga saa 2, unaona? Saa 2 tunaanza kutinga, alafu makarao pia anatuharakisha. Unaona? Lakini saa hii washafungua. Unaona? Sasa tunaona kabisa kataendelea hapo hapo. Tuna extend ile masaa amesema, unaona?
Oh, so we umefurahia venye curfew imeondolewa, utawakatia sukuma hadi late hours.
Hadi saa 5 ile masaa wanasemaga mutudha ama nini? Hiyo sasa hiyo. Unaona?
Oh.
Alafu tena unaona pia si kazi ya kusukuma peke yake. Ulikuwa unaenda tu tuseme ulikuwa unatafuta mahali kwingine, labda unatafuta chemist ama nini ama nini, nakuta watu wa maziwa shafunga, unaona? So saa hii unaona biashara zitasonga tu poa poa.
Oh. So wewe unawakatiaga sukuma hapa, watu wenye watachelewa kukujia sukuma watakujia anytime from now.
Sasa watu wakuwe free kila time, unaona hadi saa 5 mtu ashughuli. Yaani unakuta mtu ako na haja hiyo kitu, lakini unaona hakuna, masaa ishafika. Alafu bidhaa zinakuja ndogo. Juu tunaangalia hii masaa pia. Unaona? Sasa hii katakuwa kakisonga.
Oh. Unaona serikali inafaa kuwasaidiaje mjiinue kama wanabiashara ndogo?
Sasa sisi watu SMEs, si ndizo wanaita SMEs, si ndio? Tuseme ile access ya ka loan pia, unaona? Sisi kaa hapa, mimi sijaiona mtu ati watu wangava, sijui hata naweza access hizo tu loan aje, unaona? Nasikia hizi pesa tunasikia loans nini zinapewa hawa watu wanajulikana, unaona? Sisi hatuwezi pata. Hatuna hata access, hatuna mtu anatusaidia, unaona? Tunataka ile general ya watu wanajua how can I access to those loans, unaona? Ili tujiendelee. Sasa hii masaa imeongezewa. Mtu ataongezea kabizi kake aje, unaona? Hiyo ndio kitu yenye iko.
Okay, na sasa we hauna hofu ile ya venye curfew imeondolewa, hii ugonjwa wa corona itaendelea kusambaa?
Hapana, watu wajue bado corona iko. Hiyo ndio kitu iko. Unaona? Corona hii sasa ni mtu kujikinga tu mwenyewe. Wewe mwenyewe tu usimame kiwewe. Ujue corona iko. Si ndio? Maski bado ziko. Si ati amesema corona imeisha. Amesema ame extend nini? Hiyo curfew imeondolewa, but mtu ajichunge. Tunashukuru wenyewe sana. Lakini ajue mayuti tu bado tunastaka staka huku nje.
Okay.
Mzuri sana madam.
Majina yako?
Mi naitwa Simon Chege Njoroge.
Simon Chege Njoroge. Venye Uhunye ameondoa curfew, amesema hakuna curfew ahead. Unaonaje hiyo maoni?
Sasa vile tumefanya shukrani sana, si ndio? Sasa hii curfew ilikuwa imetufungia maneno mingi sana, si ndio? Unaona? Sasa labda saa zingine unaona customer saa kitu kama saa 1 ndio sasa wanaingia, si ndio? Nini wakati wa kazi, si ndio? Lakini sasa mchana hakuna kazi, si ndio? Sasa hiyo masaa ya jioni jioni kuna kuwa na kazi, si ndio? Sasa hii curfew ikiondolewa ama vile mzee ameondoa, si ndio? Hiyo sasa tumefanya shukrani sana na tumeshukuru nyinyi watu wa UTV kwa sababu mmetutembelea hapa. Mmejua mashinda yetu, si ndio? Si kama wananchi, si ndio? Na si wenyewe ndio mahasla, ndio tunajenga nchi, si ndio? Bila sisi Unaona? Ama bila nyinyi hatuwezi jenga nchi, si ndio? Vile sasa mzee amesema maneno ya curfew iendelee, si ndio? Sisi hatufanyangi kazi ati ya nini ama hapana, si tunajenga nchi, si ndio? Mtoto kama mtu kama huyu akikuja, wewe madamu ukikuja hapa anytime, kazi inaendelea. Hapa ndio tegemeo yetu, si ndio? Okay, sasa mi kwangu nimeshukuru, si ndio? Na welcome.
Oh, asanti sana kwa kutu welcome hapa kwa Mitura.
Oh, kwanza mimi naitwa Brian Fisher. I'm a student at Thika Medical. Nimeshukuru sana unye president wetu venye ametoa hiyo curfew. Tulikuwa na hizo mashida za kwenda library, unashtuka tu curfew mazee, masanse wako na sisi. Saa zingine kwa mkadons kwenda chuo ni ngori. Sasa mimi nashukuru tu sana president wetu venye amefanya vizuri. Siku sasa hizi tutasoma mazee, venye leo tulikuwa mashughuli za Mashujaa Day, tumesikia tu ametoa curfew worldwide. Nashukuru sana. Alafu I thank my mom and my dad wherever they are. I greet them, I miss them. Yeah, thank you so much.
Asanti sana na.
Kwa majina, jina langu naitwa TM Daniel, a student at Thika of Medical. Nashukuru Prezo kutoa curfew sababu pia tulikuwa tunapata challenge ya kwenda shule mapema, pia library zingefungwa mapema tunge access, juu ingefika 29 hivyo library zinafungwa, alafu tukitoka masanse ndo hao na sisi. Unaona, sasa tulikuwa tunaogopea. Sasa tunashukuru Prezo kwa kitu amefanya, afanya vizuri sana. Pia biz, kuna tulikuwa tunafanya biz part time usiku. Sasa tuko na hiyo freedom ya kufanya hiyo kazi. Ya sasa swali yetu tena tu poa. Nashukuru sana. Keep watching UTV. Yeah.
Asanteni sana, hawa ni student wamesema wameenjoy venye Uhunye ametoa curfew, they will access libraries and they will read and read again bila wasiwasi. Asanteni sana, keep watching.
Majina yangu naitwa John Masila.
John Masila, sasa venye president ameondoa curfew, unaona aje?
Mi kwa maoni yangu sioni tofauti sana. Labda kwa watu wa maduka, watu wa mabiashara na watu ambao naona ni kama ndio wako na faida at least, sababu mi nilikuwa nalala kwa nyumba, kwa hivyo bado nitalala kwa nyumba tu.
Hauna faida, huoni kama utaendelea na kazi late hours, hautakuwa unashtuka ati polisi watakuja kukimbize wakati uko kwa kazi?
Ai, mambo ya mapolisi ni tofauti, watatushika tu,
Watawashika na curfew imeondolewa.
Watatafuta mashida ingine kama ya license, insurance. Kwa hivyo hata hiyo sio shida, watatushika tu. Hiyo ndio maoni yangu.
Oh, hiyo ndo maoni yake.
Maoni yangu hiyo curfew kuondolewa, naona iko at least better. Naona tu kiko sawa, juu tutang'ang'ana tu.
We unaona ni imekuwa faida curfew kuondolewa, sio?
Naona ikiwa faida at least.
Sasa we unaona utakuwa una party late hours, utabeba late hours, so maisha kwako imekuwa tu fiti.
Hapo kwa kupati sitasema nitakuwa na party, nitakuwa na hustle.
Oh, utakuwa una hustle. Okay, na sasa venye curfew imeondolewa, huoni kama ugonjwa wa COVID utaendelea kusambaa?
Sasa hapo sijui niseme aje. Sasa unajua sasa kabisa mtu ajikinge mwenyewe.
Oh.